Wanaita Hiss the Sound of Snake, sehemu nyingine ya nne hii hapa.
कर है कोई है?
Sasa maswali ni mengi lakini majibu ndo machache, kwamba nini ambacho kinafanya mauaji ya namna hii, hata dokta mwenyewe aelewi, ajui.
Body की शनाख्त हो गई है?
Yes sir, ये जंगल गाइड लखन है जो
Mwili wapo uliohudhuriwa na ule nyoka, mzee aliyeuawa na huyu.
काम करने देंगे?
Yeye mwenyewe tupisheni tufanye kazi yetu. Polisi wakataka kufanya kazi yao, kuchunguza, kujua zaidi.
वो लड़का
Profesa Vikram hasa pale kuna mama, kuna ana watoto wake wawili wa kike na wa kiume.
कहते हैं कि
Hawa ndo alishuhudia pengine hili.
और वही सांप इस बॉडी को यहाँ लाके लेते हैं।
Yaani mwili ulikuja kutupiwa hapa eneo la moto, kaungua baadhi ya sehemu. Inasemekana ni nyoka mkubwa ndio aliyefanya hivi, big snake. Kaitwa mtoto wa kiume, njoo na Inspector Vikram. Asema ndio kijana. Kijana, naitwa nani?
क्या नाम है तेरा?
Ni Ranjan.
तुम ड्रग्स लेते हो क्या नवीन?
No sir.
Vipi unatumia madawa kulevya? Ni hamna mheshimiwa. Mimi hata kunywa sinywi. Kuna msaidizi wake mwenyewe amkubali.
इसकी सफाई करो इसकी।
Hemsafisheni hapo.
तुम्हारी माँ ने अगर किसी का मर्डर किया सेल्फ डिफेंस में, तो बच्चा क्या बोलेगा कि मेरी
Sasa umama alijipa self defense mwenyewe au vipi? Mbona hajauawa?
Sir आप धार्मिक किस्म के इंसान नहीं है ना?
Mzee, na maana sio binadamu nini?
आप कुछ
Mheshimiwa, sio binadamu nini? Kumbuka sio mauaji ya kawaida haya.
देवी
Yaani ni mauaji ya kushangaza. Dutai.
मेरा कहने का मतलब है कि
Yaani namaanisha hivi.
Body को बाग में भिजवाओ।
Peleka mwili huyu kwa morgu.
उसके
Morgu ni daktari wao.
और तुमने बोला कि तुम ड्रग्स नहीं लेते हो।
Wewe ulisema, nilikuuliza unatumia madawa kulevya, utumia sigara, utumii?
झूठ थोड़ी बोलेंगे।
Lakini mtoto hajasema uongo, sio kama kivuli.
Singh का भतीजा हूँ।
Lakini mimi ni Captain Singh, kumbuka binamu.
के ऊपर एक बहुत बड़ा एहसान है।
Lakini lazima uwe na ubinadamu.
उस लफंगे का भतीजा है।
Yaani wewe umempoteza binamu? Anasema ndio.
तो चूती ने
Mimi ni binamu wa yule marehemu.
Sir उनको कैंसर हो गया।
Sijakuelewa vizuri. Huyu aliuawa hapa huyu pia anasema hapana, yule alikufa na kansa. Hatupo naye. Alimtaja mtu mmoja hivi kumzungumzia huyu aliyeuawa hapa na nyoka.
आपके बारे में
Akaambia na huyu alinipa habari zako kabla ya kufa.
इसीलिए मैं यहाँ आया हूँ sir.
Kwa ndo maana mimi niko hapa. Huyu mtu aliyekufa namfahamu. Mtu wa karibu sana kwake.
उसका एहसान है मुझ पर।
Oh, namjua. Pia nimefurahi kwa kujua Mr. Navin.
Thank you detective.
Asante detective.
Sorry.
Oh, Gupta, sorry.
नवीन यहाँ पर हम हत्या
Navin, lakini natafuta muuaji ni nani?
बाप
Sio nyoka kama unavyodhani, ndio au sio? Basi kiachana huko, tunakuja upande wa pili. Binti yuko maeneo haya, yuko anaoga, anajisafisha mwili wake. Mwite Malika. Binti hatari kweli kweli. Ni katika hekalu fulani la ibada ambapo wanafanya ibada ya miungu ya nyoka. Kwa wanafanya ibada zao, binti na alikuja maeneo haya kuja kufanya ibada. Wako anayemtukuza, maana unafahamu naye ni nyoka. Kwa baadhi aliwapa baraka waliokuwa hapa mbele yake. Lakini kumbuka binti yuko hapo kwa ajili ya kuendelea kumtafuta mume wake ambaye ametekwa na Professor Stage, mwite George Stage. Hasa kwa kawaida lazima ajitoe magamba, ni kama ilivyo kawaida ya nyoka. Lazima kuna wakati kufika kujitoa magamba.
Wakati anafanya hivi kule mwenzake anahisi kitu, anahisi jambo fulani. Mama moja ya Kristo. Sister, tayari kuna mambo huko yametokea si mazuri. Polisi kama kawaida yao wanafika eneo la tukio. Waandishi habari nao taji kujua kitu kutoka kwa detective. Mwite Detective Vikram.
साहब ये सब कर लेंगे तो फिर हमको घर बैठना चाहिए।
नहीं सर, हमें थोड़ा
Na maana ni nyoka amefanya kitu hapa? Hapana mheshimiwa, tuna uhakika.
Sir मेरा नहीं, उसका sir.
Lakini mheshimiwa, angalia pale, yule mama pale. Mama anaonyesha kuna vitu vimemchanganya, kuna vitu aliviona pale. Lakini Vikram akaingia mpaka humu ndani kutaka kujua kilichotokea hapo. Alalalala, ni mtu na mpenzi wake wameuawa vibaya mno. Aya, kinyama. Inaonyesha hao wanakwenda kinyume.
ये तो अब मामला लग रहा
Anasema kweli ni huyu serious, yani huyu tunaweza kumuita serious killer.
है। तुम ठीक हो?
Eh, Maya uko salama yu? Ndio. Uko wapi?
हाँ, अभी घर पहुंचे।
Mimi natoka nyumbani.
हाँ, मैं
Uko huko nyumbani? Nasema ndio, nipo nyumbani, upo sawa.
क्यों पूछ रहे हो, क्या हुआ?
Eh, kuna nini mniambie?
मैं
Hao wawili walikuwa wanafanya madhambi hawajaoana. Nisha jamani kuwa hajaoa. Kwa ule nyoka pengine naye anakudhuru kama utakuwa unatenda uchafu.
बताता हूँ।
Ingekuja huku kwetu ingekuwa bomba zaidi, maana watu wataki kuoana, wanataka kuharibiana tu.
काम करती है यार।
माया,
Maya?
ओ माया।
हाँ माँ।
Ndio mama.
Police ने विक्टिम की पहचान कर ली है। वो महिला सेवा संघ में part time volunteer था और बलात्कार की सजा काट चुका है।
और यहाँ की सारी औरतें कसम खाती हैं कि जो औरत यहाँ आई थी वो नाग देवी ही थी।
Mama anadai kwamba ni Mungu wa nyoka ndio amekuja na kutenda vile.
तुम्हारी दोस्त है।
Sir मैंने कहा था ना आप।
Mheshimiwa, lakini nilikwambia mheshimiwa.
कोई ऐसा कर सकती है क्या?
विक्टिम अपने बचाव के लिए कुछ भी कर सकता है सर।
सारी औरतें मिलकर भी करें तो ये पॉसिबल नहीं है sir.
Yaani hili sio genge la watu kuua, haiwezekani. Ni hali fulani ya mauaji ya ajabu sana, sio hali ya kawaida.
माहौल ठीक नहीं है।
आपको यहाँ पे कोई प्रॉब्लम है?
Na tukio limefanyika sio mbali na maeneo hayo ambapo alikuwa yule mama alikuwa anafanya ibada zake, lakini inaonyesha yeye haoni, ni kipofu. Huyu Profesa stage huku, ayayaya, kichwa inauma na kansa ya ubongo, na bila kumpata yule nyoka wa kike, pengine kuna kitu anataka kupata kwa huyo nyoka ili apone kansa yake ya ubongo. Ndio maana anahangaika hivyo. Hasema yuko wapi huyu mwanamke?
इस अग्नि से रक्षा करो।
Ee Mungu, naomba nisaidie tafadhali. Wapi huyu mwanamke nyoka? Usiku wa siku hiyo binti alikuwa amelala huku pembezoni, wakati siku hiyo mvua ilikuwa inanyesha na watu wakawa wanapita maeneo haya. Binti bado katika utafutaji wa kumtafuta mume wake Inspector Vikram, wanamwita Detective Vikram, hana usingizi kabisa, maana kesi hii iko mikononi mwake, na mpaka sasa watu wanazidi kuuawa katika mji huu. Hakuna taarifa ya muuaji kupatikana wala nini. Sasa kuna vitu akahisi akiwa hapa nyumbani, akafungua mlango kwa huko alipokuwa amelala mama mkwe wake. Mama yeye anafanyaga ibada siku zote apate mjukuu, hataki kufa kabla hajapata mjukuu.
Yule binti naye akawa amekuja mpaka huku, wakati hiyo ilikuwa ni full moon. Wanasemaga full moon, yani kujaa kwa mwezi. Kuna mahali alikuwa amekwenda mapema sana leo. Irfan, wanamuita Irfan Khan, Detective Vikram anawaza kuhusu mauaji yale. Asubuhi, cheki mama mkwe alivyojiachia, yaani unaona mama mkwe du, penda raha anaangalia zake TV, cheki alivyokaa. Ha, mambo haya.
ही मिली है। अगर कोई नाग को कैद कर लेता है,
Yuko anapatapata taarifa kidogo hapo kwenye television.
अपना बदला लेने के लिए अवश्य उस इंसान को ढूंढती है।
आता सच्चाई क्या है जानते हैं उसके परिवार।
Kuna ukweli wowote kuhusu ile inayosemekana ni kwamba kuna kisasi labda unyoka analipa. Yule mwanamke alikuwa anahojiwa ambaye mume wake alikuwa ameuawa, alikuwa anampiga sana. Mtoto anasema mimi niliona ni nyoka. Na wewe uliona? Anasema ndiyo niliona. Sema niliona nyoka mkubwa sana kama gari.
उनसे बदला लिया जाएगा जिन्होंने नाग
Wengi wanavyosema kwamba ni nyoka anayelipa kisasi kwa watu waliomtendea ubaya. Sasa taarifa zinamfikia pia Professor Stage.
देवी माँ उनके प्यार की तलाश में भटक रही है। जो भी उनके
Ngine wanaosema ni kama ni mwanamke anayemtafuta mume wake.
मंदिर और गिरजाघरों में वापस जाने का और घुटने टेक कर कर्मों की क्षमा मांगने का, क्योंकि एक
Mambo haya yametokea mpaka kanisani, sehemu takatifu, maana kuna mwanamke na mwanaume walikuwao maeneo hayo katika eneo la kanisa.
ऐसा
Ai, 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 ai. Mzee anapopata hizi taarifa kwake ndo anafurahi, maana yeye ni mwanzo mzuri wa kumpata huyu nyoka, maana nyoka mwenyewe ndo anayemtafuta mume wake, ni huyu anayemtaka yeye. Mzee ana kansa ya ubongo, kwa akili yake iko fetu fetu. Ah, kazi ziada. Lakini inspekta kuna mambo akazidi kuyakumbuka zaidi, akavuta picha baadhi ya mambo yaliyotokea. Nakumbuka yule binti siku ile alishika ile picha pale, yule bwana ambaye alikuwa amepotea. Basi moja kwa moja kuna kitu akakipointi, tutajua tu baadaye. Leo katika ukumbi mmoja wa sinema yuko bwana mmoja ambaye anaitwa Ganesh. Huyu Ganesh ndo ana siri ya huyu binti. Kwa anaangalia television katika ukumbi wa sinema kama unavyojua. Angalia movie moja kama unavyojua tena. Muda wa kupoteza mawazo. Huyu mzee nadhani tunamkumbuka, tunamfahamu. Hala. Yule binti akaingia huku, inaonyesha amekuja kumtafuta, pengine huyu anaweza kuwa anajua wapi mume wake alipo. Ya, hilo sio jibu. Ha, kumekucha. Huyu jamaa na machale kinoman. Unahisi nini kinafuata sehemu nyingine tena hii hapa tano? Mimi nakwambia tusikose hii hapa tunaunganisha. Hapa ni Baba la Babas, DJ Alkani Mitamboni. Tunazidi kupiga bao. Sehemu inayofuata hii hapa tunaunganisha. Hebu tuone itakuwaje. Hakika yajayo yanafurahisha.